Tumeanza kufanya mawasiliano na wawekezaji kadhaa, na kama unavyokumbuka miezi 2 au 3 tulikuwa na kongamano kubwa sana la uwekezaji hapa Arusha. Tuliwaita watu walioko kwenye sekta hii kuwaonyesha fursa ambazo zipo katika sekta ya utalii, lakini vile vile tumeleta kituo cha uwekezaji hapa ili wale ambao wanahitaji kuwekeza waweze kupata huduma zinazostahili kwa ukaribu na kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba ukiacha hiki tunachofanya, lakini yale makongamano tunayofanya kwenye nchi za nje, ushiriki wetu kwenye makongamano ya UN World Tourism na kwenye kwingineko, tunaamini kabisa tutapata wawekezaji wa kutosha kuja kuwekeza katika sekta hii.
Hoteli mpya ambayo imefunguliwa hivi karibuni na miezi kama mitatu sasa hivi ni hoteli yenye vyumba 116 na of course wa mdau au mhusika ni Mtanzania ambaye amejaribu kuhakikisha kabisa na anafuatia wito wa Mheshimiwa Rais kuhakikisha tunaongeza vyumba vya watalii hapa mjini Arusha. Na ikumbuke kwamba kwa kuwa Arusha ni mji wa kitalii sasa, Parrot Hotel imekuja na very strategic kwa maana kwamba iko na vyumba 116 pamoja na conference hall ambazo zinaweza kuaccommodate watu kuanzia 200 na kuja chini, lakini pia strategically imewaajiri Watanzania ambao Watanzania ndio ambao wanaendesha ile hotel. Kujipanga tulikojipanga ni kuhakikisha kabisa kwa sababu Watanzania tuna utalii wa kuzaliwa, tuna uasili wa kuzaliwa, ina maana kwamba tumejipanga kuhakikisha kabisa tuna meet customer expectations. Kwa maana mgeni anapokuja Parrot Hotel atapata huduma zote muhimu, kwa maana za malazi, vyakula pamoja na kumbi za mikutano. Tuna staff ambao au wafanyakazi ambao ni Watanzania wote kwa ujumla kama nilivyosema mara ya kwanza, lakini maana yake ni kwamba tumejipanga kuhakikisha kabisa watalii wanaokuja Tanzania hasa kwenye kitovu cha utalii ambacho ni Arusha, basi waweze kufurahi na kufurahia huduma zetu. Upekee wa Parrot Hotel kwanza ni hoteli ya mzawa. Na pili ni hoteli ambayo pia inaongozwa na wazawa pia kwa maana ya Watanzania wenyewe. Lakini pia tumejaribu kutengeneza sophisticated rooms ambazo vyumba vyake ni tofauti exceptionally, na kumbi zake za mikutano pia ni exceptionally. Na ukifika pale sio tu kama ni hoteli za kawaida, ni hoteli ambayo iko na klasi yake tofauti kidogo. Kwa hiyo tumejipanga kuhakikisha kabisa tunatoa huduma ambayo na uhakika kabisa itakuwa ni tofauti na maeneo mengine yote.